بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Sifatu Umrati Nabii sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah al-Iryani, tulikuwa tumefikia at-tawaf. Tulianza katika kikao kilichopita kuizungumzia tawaf na yale ambayo ni masharti katika tawaf, na leo biidhnillah taala tutaanza kuyazungumzia mustahabbatuhu, yale mambo yanayopendekezwa katika tawaf. Awala, at-taharatu min al-hadath al-asghar, katika yale yanayopendekezwa. Tukisema yanayopendekezwa tukusudia yale ambayo sio wajibu, si ya lazima, kuwa katika tahara kutokamana na hadathi ndogo. Hapa tuzungumzia hadath ndogo. Tulipokuwa tuzungumzia hadath kubwa ilitajwa katika nini? Masharti, kuwa lazima uwe katika hali ya tahara kutokamana na hadath kubwa. Hiyo ni katika masharti, lakini hapa tuzungumzia hadathi ndogo. Ukitahirika kutokamana na hadathi ndogo ni katika mambo ambayo yamependekezwa. لحديث عائشة رضي الله عنها في صحيح البخاري ومسلم أن أول شيء بدأ به صلى الله عليه وسلم حين قدم مكة أنه توضأ ثم طاف بالبيت. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja Makka alianza nalo, mwanzo alitawadha kisha akatufu. Wa ila istihbab alwudu'i fi at-tawaf dhahaba Abu Hanifa, kwa kauli ya kuwa wudhu katika tawaf ni katika yale yanayopendekezwa. Amefuata kauli hii Abu Hanifa, amekwenda kwa kauli hii Abu Hanifa rahimahullah. وحكي عن الحكم وحماد ومنصور وسليمان كما في الفتح. ورجحه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في مجموع الفتاوى. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله هي قول akaitilia uzito zaidi. Kuna maneno mazuri wacha tuyasome aliyozungumza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika jambo hili. Qal: والذين أوجبوا الوضوء للطواف ليس معهم حجة أصلا. Na wale waliowajibisha udhu katika tawaf hawana hoja aslan. فإنه لم ينقل أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم بإسناد ضعيف ولا صحيح أنه أمر بالوضوء للطواف مع العلم بأنه قد حج معه خلائق عظيمة. Nakuwa hakuna yeyote aliyenukuu Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwa isnadi dhaifu wala sahih, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha wudhu katika tawaf, pamoja na kujua kuwa walihiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wengi, idadi kubwa sana ya masahaba. وقد اعتمر عمرا متعددا والناس يعتمرون معه، na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra kadhaa na masahaba walikuwa wakifanya umra pamoja na yeye. Walau kana alwudu'u fardan lit-tawafi labayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bayanan 'amman, لو kama wudhu ni faradhi katika tawafu, basi angebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ubainifu ambao ungeenea. Walau bayyanahu lanaqala dhalika almuslimuna anhu walam yuhmiluhu, na lau kama angelibainisha hilo Waislamu wangenukuu maneno yale na kuyafikisha kwa wale waliokuja baada yao, na wasingezembea katika hilo kama vile walivyofikisha mengine. ولكن ثبت في الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم لما طاف توضأ، lakini imethubutu katika Bukhari na Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitufu mwanzo alitawadha. Wa hadha wahdahu la yadullu ala alwujub, na hii peke yake si dalili ya kuwa ni wajibu. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wa mimman rajahahu min almuasirin الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى، كما ilivyo katika Sharh al-Mumti'. Na ukitizama pia haswa hivi sasa katika asri hii tunaoishi, mara nyingi utapata kuna zahma katika tawafu, na kumkalifisha mtu kuwa ni lazima atufu akiwa na wudhu. Ikiwa atatanguka na wudhu atapata tabu sana kutoka pale alipo mpaka kufika nje sehemu ya udhu, kisha kurudi tena ni taklifu, kumkalifisha mtu mambo ambayo ni mazito. Hii kauli pamoja na kuwa iko wazi katika kuwa na nguvu kwake, kadhalika ni takhfif kwa yule mwenye kufanya ibada ya haji au umra. Ingawa huwezi kuswali raka mbili baada ya kutufu hadi ya kuwa haujafanya nini, haujatawadha, haujajitahirisha kutokana na hadathi ndogo. Kwa hiyo utatufu, ukitaka kuswali raka mbili hapo itakulazimu ufanye nini, utawadhe, kisha ndio uswali. Na raka mbili baada ya tawaf sio wajibu, ni jambo ambalo lapendekezwa. Kwa mfano mtu akatufu, baada ya kutufu akaenda akafanya sa'i, na sa'i pia si sharti kuwa na nini, na tahara kutoka na hadath ndogo, akafanya sa'i baina Safa wal Marwa, akaenda akanyoa, umra yake tayari shafanya nini, shakamilika. Wallahu musta'an. Thania, istilamu al-hajar al-aswad bid'a kulli shawt بإحدى الصور الآتية. Kulishika حجر الأسود وهو معروف، حجر الأسود najulikana. Kuna baadhi ya watu huliita al-hajar al-as'ad au na uzito kusema al-hajar al-aswad. Hadhihi tasmiyatun bid'iyya, jina la kibid'a ile. Tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa likiitwa hajar al-aswad na kabla al-hajar al-aswad. Katika mwanzo wa kila mzunguko, katika mojawapo wa namna zinazofuata. Na kuna fadhila ya wale watakaogusa hili jiwe Hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليبعثن الله الحجر يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala atalileta siku ya kiyama Hajar al-Aswad. وله عينان يبصر بهما ولسان ينطق به يشهد به لمن استلمه بحق. Jiwe hili siku hiyo litakuwa na macho mawili na ulimi wa kuzungumza, wallahu ala kulli shay'in qadir, kushuhudia wote walioligusa kwa haki, tawashuhudia wote. Kwa hivyo kwa mojawapo wa sura zinazofuata, ya kwanza biyadihi thumma yuqabbiluhu, shike kwa mkono wake kisha alibusu. Njia ya kwanza. لحديث عبد الله بن عمر في صحيح البخاري ومسلم قال قبل عمر بن الخطاب رضي الله عنه الحجر. عمر بن الخطاب alilibusu ilijiwe Hajar al-Aswad. ثم قال، kisha akasema, ama wallahi laqad alimtu annaka hajar, wallahi mimi najua kuwa wewe ni jiwe tu. ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. Na lau kama mimi sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubusu nisingekubusu. Bimaana ni kwa sababu nimemuona Mtume sallallahu akibusu ndio mimi nabusu. Sasa hapa azungumzia Hajar al-Aswad. Wana hoja gani wale wanaokwenda kubusu makaburi? Enda kabusu makaburi kule kwa kuadhimisha yale makaburi, kama mfano wanavyobusu watu Hajar al-Aswad. Aweza kusema hivi, laqad alimtu annaka hajar walaula anni ra'aytu rasul Allah. Aina ra'aita an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaf'al hadha? Mtume sallallahu hajafanya mambo haya, lakini utaona wao wafanya, wakaeka mabapa yao katika makaburi na kuyabusu na kugaagaa, waliyadhu billah. وفي رواية لمسلم والله إني لأقبلك وإني أعلم أنك لا تضر ولا تنفع. والله mimi nakubusu wewe, lakini najua kuwa wewe hudhuru wala hunufaishi. Arada radhiyallahu anhu بيان الحث على الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم في تقبيله، ونبه على أنه لولا الاقتداء به لما فعله. عمر الخطاب رضي الله عنه alichokusudia kwa maneno yake haya ni kuhimiza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubusu kwake Hajarul Aswad, na akatanabahisha kuwa lau kama sikumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam nisingefanya. وهو قاعدة عظيمة في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم فيما يفعله ولو لم يعلم ولو لم يعلم الحكمة منه. نهيني قاعدة عظيمة أتوكي عمر رضي الله عنه katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila alichokifanya, hata kama mtu hajui hikma yake nini, afuate. وفيه دفع ما وقع فيه بعض الجهال من أن في الحجر الأسود خاصية ترجع إلى ذاته. Na hapa kuna kuwarudi baadhi ya wajinga ambao wametumbukia katika janga hili la kudhania kuwa Hajarul Aswad hili jiwe lina khasia katika dhati yake, yani lina uwezo fulani wa kudhuru au kunufaisha au kadha au kadha. Ndio utaona baadhi ya watu wakienda kule, akishafika kulibusu Hajarul Aswad atatoa na kitambara afute, kama ni kofia yake afute pale, afute lile jiwe, ajifute fute kwenye mwili wake, afanye vituko vya ajabu ajabu. Wallahu almusta'an. وفيه بيان السنن بالقول والفعل. Na hapa kuna kubainisha sunan Kwa matamshi na vitendo. Mtume sallam alifanya, Umar Khattab asema Mtume sallam alifanya hivi na mimi nafanya. Lau kama sikumuona Mtume sallam akifanya, mimi nisingelifanya. Kwa hivyo akazungumza na akafanya na nini? Na vitendo. Kadhalika kuna faida wa anna al-imam idha khashiya ala ahad min fi'lihi fasad i'tiqad annahu yubadiru ila bayan al-amri wa yuwaddihu dhalika. Kiongozi wa Kiislamu akichelea kuwa kuna mtu kwa kile kitendo alichokifanya itikadi yake yaweza kuharibika. Kama Umar angelibusu peke yake Hajar Aswad asiwaambie watu kitu. Kuna watu wengine wakiliona sema mpaka kufikia kulibusu, basi pale mna kitu pale. Pale kuna mambo pale. Sasa kuchelea hili jambo akabainisha na kuweka wazi moja kwa moja bila kuchelewa. Na fawaidi amezitaja Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Al-Fath. وفي صحيح البخاري سأل رجل ابن عمر عن استلام الحجر. Bwana mmoja alimuuliza Ibn Umar kuhusu kuligusa Hajar al-Aswad katika tawaf. فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله. Nilimuona Mtume صلى الله عليه وسلم Hajar al-Aswad akilishika na kulibusu. فاستفادوا منه استحباب الجمع بين التسليم والتقبيل بخلاف الركن اليماني فيستلمه فقط. والاستلام المسح باليد والتقبيل بالفم. Na hapa tupata faida kuwa katika Hajar al-Aswad yapendekezwa mambo mawili, kulishika na kulibusu, kinyume na ruknu al-yamani. Ar-ruknu al-yamani ni ile nguzo ambayo ni kabla ya Hajar al-Aswad. Al-Kaaba ukiona ina pembe nne, sio? Ile pembe ambayo ni kabla ya Hajar al-Aswad inaitwa rukn al-yamani. Pale ni sunna kushika, istilam. Na istilam ni kufuta kwa mkono, na takbil ni kubusu kwa nini? Kwa mdomo. Kwa hivyo Hajar al-Aswad ndio hushikwa na kubusiwa kwa mdomo, ama rukn al-yamani hufutwa peke yake. Yule bwana alipojibiwa swali lake na Ibn Umar, qala araaita in zuhimtu, araaita in ghulibtu, waonaje, hebu nipe habari ikiwa kuna zahma kwa mfano, ikawa kuna msongamano nikashindwa kufika pale. Qala Ibn Umar ij'al araaita bil Yaman ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastalimu wa yuqabbilu. Hizo araaita zipeleke Yaman huko. Mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akilishika hili jiwe na akilibusu. Wa inma qala lahu dhalika li'annahu fahima minhu mu'aradat alhadith birra'i. Na Ibn Umar alimjibu hivi kwa sababu alimfahamu huyu mtu ni kama ataka kuleta kupinga sunna kwa fikra zake. Mimi naona, mimi nadhania, hizo zako baki nazo kwenu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo hili hakuna cha mimi lakini hizo mimi zako peleka Yemen huko, usilete hapa. Kamjibu kwa namna hiyo. Faankara alayhi dhalika wa amarahu idha sami'a alhadith an ya'khudha bihi wa yattaqi ar-ra'i. Ibn Umar akamkemea na kumkataza jambo hilo na akamwamrisha kuwa ukisikia hadithi fuata, wekelea mbali mambo ya rai zako. والظاهر أن ابن عمر لم يرى الزحام عذرا في ترك الاستلام. Ibn Hajar asema dhahir ni kwa kama Ibn Umar aona pia zahma si udhuru wa kuacha kuligusa Hajar al-Aswad, ingawa bila shaka ukiona zahma mtu asisongamane kwa ajili ya kuligusa Hajar al-Aswad akawaudhi Waislamu. Kiwa umejaliwa uweza, alhamdulillah, ukuweza pita, kuna njia nyingine sasa.
Njia ya pili, biyadihi thumma yuqabbiluha. Alistilam biliyad, kushika kwa nini? Kwa mkono. Kuna kule kulishika na kulibusu. Sasa umeshindwa kulishika na kulibusu, lakini waweza kufanya nini? Kulishika, kuligusa. Kwa hivyo utagusa kwa mkono kisha utaubusu ule mkono. Lihadithi Nafi' fi sahih Muslim qala ra'aytu ibn Umar yastalimu al-hajar biyadihi thumma qabbala yadahu. Sema nilimuona Ibn Umar akilishika lile jiwe kwa mkono wake kisha akiubusu mkono wake. وقال ما تركته منذ رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله. Na alikuwa akisema sikuacha kufanya hivi kuanzia nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Hii ni njia ya pili. Kwa hivyo ya kwanza kushika na kubusu, ya pili kushika kwa mkono kisha kubusu ule mkono, ya tatu bi'asan thumma yuqabbiluha, kwa kutumia bakora, gusa kisha yabusu ile bakora. لحديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في صحيح البخاري وصحيح مسلم قال طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن. Mtume صلى الله عليه وسلم asema alifanya tawaf katika hajjatul wadaa akiwa juu ya ngamia wake, akiligusa Hajarul Aswad kwa kutumia fimbo. وفي صحيح مسلم عن أبي الطفيل رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت ويستلم الركن بمحجن معه ويقبل المحجن. محجن عصا معكوفة الرأس، ni fimbo ambayo kichwa chake kimekunjika hivi, mihjan. Kwa hivyo Abu Tufail radhiyallahu anhu asema nimemuona Mtume sallama akitufu katika al-Kaaba akigusa rukn, yani al-Hajar al-Aswad, kwa fimbo yake ilikuwa mkononi, kisha akiibusu ile fimbo. Hii ni namna ngapi? Ya tatu. Rabi'an, bil isharati ilayhi bi shay'in duna taqbil, kuishiria kwa kitu bila kufanya nini? Kukibusu. لحديث ابن عباس رضي الله عنهما في صحيح البخاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طاف بالبيت وهو على بعير كلما أتى على الركن أشار إليه بشيء، فإن لم يكن شيء في يده أشار بيده اليمنى. Ikiwa hauna kitu katika mkono wako utaishiria kwa mkono wako wa kulia. Ashara ilayhi bishay'in fi yadihi wa kabbara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufu katika al-Kaaba akiwa juu ya ngamia. Kila anapopita katika Hajar al-Aswad alikuwa akiishiria kwa kitu kilichokuwa katika mkono wake, kisha akileta takbira Allahu Akbar. Ikiwa ni fimbo ameibeba, aishiria kwa ile fimbo Allahu Akbar. Ikiwa hauna kitu mkononi, utatumia mkono wako wa kulia na kuishiria kwa kusema Allahu Akbar, lakini hapa duna takbil, bila ya kubusu ule mkono. So mbona kule unasema wabusu mkono, mbona hapa abusu mkono? Kule kwa sababu umegusa ile Hajar Aswad, wabusu mkono wako, lakini hapa hujagusa, ni kwa mbali tu wasema Allahu Akbar bila ya kubusu mkono, waendelea. Hakubusu Mtume sallam kile kitu alichokiishiria nacho. Jambo la tatu katika yanayopendekezwa azam. Jambo la tatu katika yanayopendekezwa at-takbir inda istilam al-hajar al-aswad, kuleta takbira wakati mtu anapogusa na kulishika Hajar al-Aswad. Na hadithi ya Ibn Abbas iliyotangulia imetaja hayo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. وقد بوب له الإمام البخاري رحمه الله بقوله باب التكبير عند الركن، كل تكبير katika Hajar al-Aswad.
Ibn Hajar asema fihi istihbab at-takbir عند الركن الأسود في كل طوفة. Katika hadithi ya Ibn Abbas kuna dalili ya kupendekezwa takbir katika al-Hajar al-Aswad, ile nguzo yake katika kila mzunguko, wa huwa qaul الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. رابعا استقبال الحجر الأسود عند استلامه، kulielekea Hajar al-Aswad wakati mtu anapoligusa. وإلى استحبابه جزم الشافعية والحنابلة، وهو قول الشيخ الألباني، لحديث جابر رضي الله عنه في صحيح مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم مكة استلم الحجر الأسود ثم مشى على يمينه، وظاهره أنه كان مستقبلا. Kisha akaenda upande wake kulia, bimaana alikuwa mwanzo amelielekea, kwa sababu Al-Kaaba iko upande wako wa nini? Wa kushoto wakati ufanya tawafu. Kwa hivyo kumaanisha Mtume za salama alilielekea lile jiwe mwanzo, kisha akarudi upande wake wa nini? Wa kulia, akaendelea kufanya tawafu. Na iko dhahir, dhahiru annahu istaqbalahu. Faramala thalathan wa masha arba'an. Kaenda raml ni kama kutikisa ule mwili wakati unatembea katika taufa tatu za mwanzo katika tawafu al-qudum. Si kila tawafu, tawafu al-qudum pale unapoingia ile tawafu ya umra pia wafanye hivyo tatu, na nne za mwisho wafanye nini? Watembea tu. Alifanyia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahih Muslim الشاهد ni kuwa استلم الحجر الأسود ثم مشى على يمينه، ظاهر أنه استقبله. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أقبل على الحجر فاستلمه ثم طاف بالبيت. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akaja akalielekea al-Hajar al-Aswad akalishika kisha akatufu katika al-Kaaba. Na hii iko wazi zaidi katika hadithi. Tutaendelea kutaja vilivyobakia katika vile ambavyo vyapendekezwa katika tawaf na kumalizia vilivyobakia insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.